This is a one of one. We want to do a project in Africa with African artists. And not just African artists. Let them know, Brett. We want to incorporate artists from where? Stonebwoy.
Stone, Yemi, Diamond Platnumz.
Baada ya kolabo ambao aliweza kufanya pale mwakani 2018 ambayo ilikuwa inajulikana kama Waka Waka, basi hivi leo Rick Ross ni msanii kutoka pande zile za New York Marekani kule kataka tena kolabo na Simba Wanyika, Simba Dangote, baada ya ile kufaulu sana akasema nataka kuingia Afrika sana, ndipo manager wake akamuuliza nataka kolabo hivi na nani? Ndipo pale akataja Diamond Platnumz, baadhi ya wengine, kumaanisha ile kolabo ambao waliweza kufanya ilikuwa na manufaa ama ilifanya vizuri sana ikafaulu. Basi baada ya kupost vile watu wamempokea kwa njia nyingi nyingi, baadhi yao wakisema yule Makonde akiona hii atapost tako la posh kupoteza upepo. Mafans nao jamani, kuna Diva anasema kwanza Bob Shmurda kwa Marekani ni kama Juma Nature huku kwetu. Kuna Lilian anasema Diamond ni msanii mkubwa Afrika, anamwekea vimoja vya moto pale. Kuna mwingine anasema hii ni nchi huru, umepitiliza admin, atakuwa kasoma Mparizi one. Maoni tu ya mafans. Kuna mwingine hapa anasema halafu nyie mnasema anaimba matikiti kudondokea, matikiti kudondokea, ila wazungu wanamuelewa hivyo tu. Manake pale kuna Bob Bo anasema asante kwa kumtaja Chibo, hii ni kubwa sana ndugu zangu. Kuna Jozi anasema yule Makonde akiona hii itakuwa balaa sana. Kuna mwingine hapa anasema acheni usenge nyie, hamna jipya. Huu ni wakati wa Makonde pale hivi anacheka. Kuna Popi anasema ila nyinyi wengo, kwani hapo kusema anataka korabo au kumpotelea Diamond mfano. Kuna Nelly anasema kuna Harmonize huku pia wakuu. Huyu Rick Ross ni msanii wa kawaida sana Marekani, wala hatishi kivile. Na maana kweli Rick Ross ni one of the biggest artist in the world kulingana na chart ambazo huwa zinasambaa sambaa. I say thank you for your time. Till next time. Yeah, we're signing out.